Karibu sana Azam Complex, ni ligi kuu ya kandanda Tanzania, NBC Premier League. Timu zote mbili wakati huu zikielekea uwanjani. Hiki ni kikosi cha KMC ambacho kinakwenda kuanza leo. Langoni yupo Juma Kaseja. Hawa ni vijana wa Dodoma Jiji ambao langoni wameanza na Sheikh Abdallah Rahim, lakini pia ni manahodha ambao ni magolikipa ambao nao wanafanya maombi. Vijana wa hawajawa na nafasi nzuri sana. Huyu ni Thierry Itima na kocha wa zamani wa Simba. Huyu ni Mbwana Makata akiwa sambamba na msaidizi wake. Anauliza Sanya, anapiga ishara ya msalaba kwamba mambo yakawe heri na anaruhusu mtanange huu kuanza. Karibu sana Azam Complex, Dar es Salaam. Ni ligi kuu ya kandanda Tanzania, NBC, KMC Football Club dhidi ya Dodoma Jiji Football Club. Mimi ni Gwalugano Mwakalobo kukuletea masimulizi ya mtanange huu. Hapana shaka ni mpira ambao haufai, nasema upepo uongezwe. Anaituliza, lakini kipenga cha mwamuzi kinasikika. Lengalema ameitenga mbele, atafanya nini? Manuel Martin jaza ndani ya box huku, lakini anakaa vizuri KMC. Kipenga cha mwamuzi kinasikika sasa. Mpira mrefu wa kutanguliza juu kule, Mateo Anton jaribu shuti ile, lakini mpira menua mpira mrefu juu kule, Rahimu Shehe ameshafika. Haya, ameshatanguliza Nasoro ndani huku, lakini kipenga cha mwamuzi kinasikika. Kwa ametanguliza pasi nzuri kwa nafasi ambayo alikuwepo kibendera cha line 2 kwenda kuchukua mpira ule urushe. Bado ni bila bila, KMC hawana goli, lakini Dodoma Jiji hawana pia. Tafanya nini hapa? Emmanuel Martin ingiza mpira ndani huku, anaicheza Kaseja na anaiondosha, anaweka mpira chini chini, lakini unazuiwa. Idi Kipagwile shaika pembeni kule. Haya, Nixon Kibabage. Kibabage amefanikiwa kupita bado. Shachia pasi nzuri sana kwa Kipagwile ndani ya box, lakini anakaa vizuri Dodoma Jiji. Alikwenda kuzongwa zongwa. Pasi ilikuwa nzuri sana Kipagwile, lakini namna ambavyo alikwenda kumvaa, alihudumu Azam Football Club. Ameenda na Mungu na sasa yupo KMC. Haya, mpira umenyuzwa ndani ya box, na hii ndio ishara alikuwa anaitoa kwamba tutaitumbu. Ingizwa pasi nzuri sana huku Mgeveke katika ubora wake, moja kati ya wachezaji ambao walidumu sana katika kikosi cha Mwadui na akawa ni muhimili tena huko kwenye umiliki wa KMC. Mateo Anton ametengewa Emmanuel Mvuyekure, ananyosha mpira moja kwa moja na kuwa ni goal kick. Haya, chambua, nyosha mpira lakini wa mpira kutafuta wapi uelekeze. Hii hapa imefika kwa Mateo Anton Simon, anaitanguliza juu kumtafuta mtu hapa ndani ya box, lakini anakaa vizuri Dodoma Jiji. Alikuwa ameingia kwenye box tayari. Hii hapa alikwenda kupambana pambana kuhakikisha kwamba anaupata mpira, lakini haikuwa rahisi namna hiyo, na tayari madaktari anang'aka hapa. Ni shabiki wa Dodoma Jiji huyu, pia upeleke mpira unakuwa na hatari zaidi. Haya, hii hapa lakini bila shaka kama Masihara anakwenda kwenye kidoti cha penalty. Martin Saanya, Hassan Nasoro Maulid haelewi, ilichezwa heda wakati kona ile kichongwa, akaudaka mtu. Nini kilitokea? Ni penalty ambayo imetokea, lakini ni mkwaju wa penalty umefunikwa hapa. Emmanuel Mvuyekure anashusha pumzi, ni yeye na Sheikh Abdallah Rahim. Emmanuel Mvuyekure amekosa, ameikamata mlinda lango Sheikh Abdallah Rahim. Hiki kitu si cha kwanza ukifanya hivi katika michuano ile ya Ndondo Cup. Rahimu Sheikh Alionyesha kitu cha kufanana na namna hii, alidaka mkwaju wa penalty, lakini leo katika michuano hii ya ligi kuu ya kandanda Tanzania NBC anaikamata penalty ya waajiri wake wa msimu uliopita KMC, mkwaju uliochezwa na Emmanuel Mvuyekure. Yuko chini Abubakar ambaye amevaa kitambaa cha unahodha. Mateo Anton ameachia pasi kwa Mvuyekure, chini huku kwa Hassan Ramadhani Kesi ndani ya box, cross nzuri anaingiza kule, lakini inakuwa ni goal kick. Hassan Nasr Maulid, Hassan Nasr Maulid ananyuza cross ndani ya box huku, lakini hakuna mtu ambaye angeweza kuicheza na wanaishuhudia tu KMC ende nje. Yuko chini Nickson Kibabage. Oh, kwa namna ambavyo anashikwa pengine anaumia zaidi hapa. Shida ndipo ambapo ilianzia. Nickson Kibabage alikuwa anaondoka kwenda kupigwa, mpira umeongozwa mbele juu. Haya, nafasi hapa. Oh! Napaisha anacheka Stewart yule ni oh, Waziri Shentembo alikosea Andrew Vincent, akakosea zaidi Waziri Shentembo. Wameupata, wanayo KMC ameipata bila shaka. Haya, amerejeshwa kwa Awesu Ali Awesu, pambanisha cross safi ndani ya box huko, lakini inakuwa ni kona. Alifanikiwa kuifikisha Awesu Ali Awesu, ikapita katika mikono ya Sheikh Abdallah Rahim. Likizo nzuri sana huku, ilikuwa ni hatari pengine kama asingeigusa Sheikh Abdallah. Naambia weka hapo, aliingia mzima mzima Abdallah Masudi, na hii ndio leo anakosa ile combination ya kina Anwar Jabir. Giza mpira ndani huku anaipanchi Juma K Juma, inakuwa ni kona nyingine, ilijazwa ndani kule, Juma K Juma K punch. Na huu ndio uzoefu na ufundi ambao Juma anaingiza mali hii ndani ya box huku Dodoma Jiji wanajenga mpango. Imerudi huku kwa Jamali Sudi Mtegeta, anaipambanisha ndani, weka eda kule, lakini inagonga mwamba, anakuwa ni anapiga makofi. Jamali Sudi Mtegeta aliingiza hii, Shentembo akapiga heda hii, si bahati ya bahatiki. Kuna nafasi ambayo angeweza kupata goli, lakini hii imekataa kwenda nyavuni na gonga mwamba. NBC Premier League, Hassan Ramadhan Kesi aliingia kati ya pasi kumtafuta Mateo Anton Simon, lakini walikuwa makini zaidi Dodoma Jiji. Hassan anawekwa chini Ramadhan. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika katika uwanja wa Azam Complex. Ilikuwa ni kona ambayo bila shaka ndio ilizalisha ule mkwaju wa penalty. Alinawishwa mtu hapa, alinawa Justin Bilari, alikuwa amerejeshewa ule mpira akanawa. Ni mpira ambao dhamana ya Emmanuel Mvuyekure, lakini Sheikh Abdallah Rahim kupokea mshahara bila kazi ya maana. Kwa takwimu hizi ambapo mashuti ambayo yamelenga lango ni matatu kwa KMC Majiji. Martin Sanya anawakaribisha tena katika burudani hii ya kabumbu. 45 za kipindi cha kwanza zimekwenda bila bila. Majibu amerudi nayo pande zote mbili ama vipi? Tusubiri na kuona. Anaichapa kofi Mateo Anton kumtafuta Nickson Kibabage. Babage anaijaza ndani huku, lakini akamatwa na Sheikh Rahim kwa Dodoma Jiji. Hassan Nasoro Maulid ametoka nje, anachuchumaa. Saif Abdallah Karihe ameingia kuchukua nafasi yake bila shaka. Wako kwenye control ya mpira hii. Emmanuel Mvuyekure, KMC yao. Emmanuel Mvuyekure ameingiza ndani huku, lakini inajazwa kona ndani ya box huku, lakini inakuwa ni goal kick. Martin kwa uzuri sana na ilifanikiwa kufika kwa mtu aliyemkusudia.
Kona nyingine ya pili anaicheza, alishafanyiwa foul kwa anakwenda kuwania mpira ule, lakini kasimamiwa vilivyo na kadi ya njano inatoka. Kadi ya njano imekwenda ni kwa Rajabu Saif Habib bila shaka. Ama Dodoma Jiji piga mpira mrefu wa kutanguliza huku ni ndani ya box, sasa atafanikiwa Shentembo kama kawaida, lakini namna ambavyo aliupokea na akashindwa kuzuia usiende nje. Ameingia kule ndani, lakini Karihe amejaza ndani ya box huko, lakini anaikamata Kaseja, bado nafasi kwa Dodoma Jiji. Hata hivyo Hassan Nasoro Maulid lingia hapa kumimina cross, jaribu kuifunika Dodoma Jiji. Scoreboard bado ni bila bila mpaka dakika hii, kipindi cha pili. Watafanya nini Dodoma Jiji? Nyuza cross safi hapa, Juma K Juma na Izima Saka, jifunzeni, wamekuwa mali ya Azam kwenye kati fulani. Mateo Anton pia amekwenda nje, wametoa wachezaji wawili. Hassan Kabunda ameingia kuchukua nafasi Hassan Ramadhan, Emmanuel Mvuyekure. Hassan Ramadhan ameshaitenga juu hapa. Hassan Ramadhan kesi ingiza ndani ya box huku, lakini anaipunch Sheikh Abdallah. Haya, Awesu Ali Awesu! What a beautiful goal! Nilikwambia moja kati ya michezo bora unachezwa hapa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Awesu Ali Awesu, Rasta Kibaba ilianzia hapa, akaipunch akidhani atakuwa salama, akaipokea kwa kifua, kachia voli moja matata sana. Awesu Ali Awesu laweza kuwa ni moja kati ya mabao bora ya wiki, bao moja mashallah. Akajitahidi Sheikh Abdallah Rahim, lakini jitihada hazikuzidi ubora na umahiri wa Awesu Ali Awesu. Beautiful goal. Kwenda kusaka kitu kingine tena, KMC achia shuti lile, lakini inakamatwa na Sheikh Abdallah Rahim. Safiri dereva Azam Media yupo pale sambamba, wote ni madereva actually. San Salum Kabunda imedeflect Mvuyekure, ni goal kick. Hii ilikuwa ni kama mbuzi amefia kwa muuza supu, lakini muuza supu akawa Msamaria akasema hapana, huyu simtumii kwenye huduma yangu. Rajabu Saif Habibu ameingiza ndani huku cheza heda ile, lakini nakwenda kuwa ni goal kick ama kwa kupata mpira huu. Dodoma Jiji atafanya nini? Ingiza cross ndani ya box huku, lakini Awesu Ali Awesu anatetea lile goli ambalo amelifunga kuhakikisha kwamba ubao hauharibiki. Msimu uliopita Dodoma Jiji katika ushindi ambao aliupata dhidi ya KMC katika uwanja wa Jamhuri, ambaye yumo naye humu Waziri Junior Shentembo amekwenda nje. Ingiza mpira uliweka kule, lakini mambo yamekataa. Lingizwa hii, kachezwa heda moja ni hatari sana. Juma Kaseja kwa umahiri mkubwa, mchezo wake ni vita vita. Yellow card ni moja moja, pande zote mbili wamekubali. Juma Kaseja anachukua mpira, uzoefu hali ya juu, anajua ni vipi namna nyunyuza mpira ule ndani ya box huku anaikamata Juma Kaseja. Juma nazungumzia wachezaji. Ismail Gambo anaingia nzuri sana siku ya leo, anakwenda nje. Awesu Ali Awesu. Salum Kabunda ambaki chini, mpira uko kwenye umiliki wa Dodoma Jiji. Imefika, hakuna mtu wa Dodoma Jiji ndani ya 18 yard ya KMC. Juma K Juma, Thierry Timana anasisitiza zaidi, nyunyuza mpira mrefu juu kule, itafika, imefika, inakuwa ni goal kick. Kuna mchezaji wa Dodoma Jiji yuko chini, ni Saif Abdallah Rashid Karihe, mchezaji kutoka Lipuli kabla ya ndani huku Manuel Martin pia, lakini kwa Rajabu Saif Habibu imekuwa ni goal kick. Mpira mrefu wa kutanguliza juu kule, dakika pili ndio inayoyoma hivyo. Enrique Nkosi ameingia mle, lakini amedhibitiwa. Emmanuel Martin inapambanishwa ndani ya box ya Kafenayo yeyote. Juma K Juma anasema mko salama na ana lala zake, hana cha kupoteza. Awesu ameinasa ile. Cliff Buyoya, pasi imefika, atawahi kuitoa, ameweka katika nafasi nzuri sasa. Ima atafanya nini hapa? Weka kule, lakini bado anaiweka ndani kule. Ni Salum Kabunda, goli la pili. Wangefanyaje Dodoma Jiji? Hassan Salum Kabunda, afisa habari wa KMC, naye anashangweka pamoja na wachezaji wa KMC. Shughuli ilikuwa hapa, ikaachiwa shuti kali, ikachezwa heda na Kabunda, akaitema Rahim Sheikh Kabunda, akaicheza tena na kuiweka kambani. Shangwe ilikuwa ni hali ya juu. Anawaambia vipi, njoni tulie. Wakaenda kuzihesabu pesa, naambia tunamshukuru Mungu aliyetujaalia. Hiki ndicho ambacho pengine tu. Hassan Salum Kabunda kwa KMC Dodoma Jiji. Mbwana Makata amepagawa, sema mwambieni, mwambieni, na kabumbu linamalizika na safari hii historia ikibadilika. Mchezo wa kwanza msimu uliopita kukutana KMC na Dodoma Jiji, KMC walipata ushindi wa bao moja ambalo lilifungwa na Emmanuel Mvuyekure. Ni huzuni, ni msiba. Kabunda walianza hapa, ilianzishwa shambulizi na Kabunda. Wakati majaribio haya yote yakifanyika, Kabunda alikuwa ameshafika katika eneo la tukio na mambo yakawa KMC, uwanja ambao ameutumia kama uwanja wa nyumbani, uwanja ambao unamilikiwa na Azam Football Club, akabeba analea mwana. Mazuri yameonekana hapa. Kabunda alianzisha, unaweza ukaona kaitenga juu kwa uzuri sana, lipojaribiwa shuti kali hapa, moto wa kuotea mbali. Zilikuwa ni dakika 90. Mashaallah, hizi ni takwimu za dakika 90 za mchezo kati ya KMC na Dodoma Jiji. Mashuti ambayo yalilenga lango ni 6-2. Ulikuwa ni wakati wangu Gwalugano Mwakalobo, kwa niaba ya timu nzima ya Azam TV nasema usiku mwema.